بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442، katika darsa ya risala Ruqyah Shar'iyya للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله، tulifikia shurutu الرقية. قال حفظه الله: إذا رقيت نفسك أو غيرك أو رقاك غيرك فالواجب اجتناب ما يلي. Unapojizungua nafsi yako au mwenzako au akakuzungua wewe mwingine, basi ni wajibu kujiepusha na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alla takuna ruqyatu ruqyatan shirkiyya, lisiwe zunguo unalozungua nalo nafsi yako au kumzungua mwingine au kuzunguliwa wewe, ndani yake mna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, likawa zunguo la kishirikina. Farruqyatu idha kanat fiha shirkun billahi ta'ala fahiya muharramatun, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam: la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, rawahu Muslim. Zunguo ambalo au likiwa lile zunguo ndani yake mna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, zunguo kama lile litakuwa ni haramu, zunguo la haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haina neno kuzungua maadamu ndani yake hamuna shirki. ومن ذلك الرقية المشتملة على القسم بالمخلوقات كالشمس والملائكة والجن ونحو ذلك. Na katika zunguo ambalo ndani yake muna shirki ni lile zunguo ambalo limekusanya ndani yake kuapa kwa viumbe kama jua, kaapa kwa malaika, majini na mfano wake. وكذلك الرقية المشتملة على الاستغاثة بالمخلوقات فيما لا يقدر عليه إلا الله، أو المشتملة على دعاء المخلوقات من دون الله تعالى ليكشف أمرا لا يكشفه إلا الله تعالى. كذلك zunguo ambalo ndani yake unakutaka msaada kwa viumbe katika jambo ambalo hakuna mwenye uweza nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ndani yake kukawa muna kuomba dua kwa viumbe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ili kukutatulia jambo ambalo hakuna anayeweza kulitatua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال البغوي رحمه الله: والمنهي عنه من الرقى ما كان فيه شرك أو كان يذكر مردة الشياطين أو ما كان منهما بغير لسان العربي ولا يدرى ما هو. الإمام البغوي katika Sharh السنة asema kile kilichokatazwa katika zunguo ni zunguo ambalo ndani yake mna ushirikina au mkatajwa ndani yake magwiji katika mashetani wale wakubwa wakubwa, na ili wafanya baadhi ya watu ushirikina wafanya mambo hayo, Au likawa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu haieleweki ni lugha gani, ikawa haieleweki. Kwa zunguo liwe kwa lugha ya Kiarabu. Ama tamtama wanazotumia wachawi zisizoeleweka, lugha ambazo hazijulikani mtu azungumza nini, haifai. وقال ابن تيمية رحمه الله: ولا يشرع الرقى بما لا يعرف معناه، لا سيما إن كان فيه شرك فإن ذلك محرم. Haijuzu zunguo kwa kile ambacho hakijulikani maana yake, haswa haswa ikiwa ndani yake mna ushirikina, basi itakuwa ni haramu. وعامة ما يقوله أهل العزائم أي أهل الرقى فيه شرك. Wengi katika hawa wazunguaji hawa azaim hapa maisha ruqya, utapata ndani yake katika yale wanaoyatamka mna ushirikina, hasa wale ambao hawatumii kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam katika zunguo lao, utapata ndani yake mna nini? Mna shirki. Qala wa qad yaqra'una min ash-shirk, kile wanachokisoma pia chaweza kuwa ni katika nini? Shirk, wal iyadhu billah. Katumia herufi kwa mfano zisizoeleweka, herufi hivi kaziunganisha unganisha kama abjad, hawaz na nyinginezo, au kaona watumia lugha haieleweki kabisa, lugha ya nani? Hata kama ni lugha isiyokuwa Kiarabu haieleweki, lugha gani yatumika pale? Kama mtu azungumza maneno hayaeleweki, zunguo kama hizi ni haramu. Jambo la pili, alla takuna ruqyatu ruqyatun sihriya, isiwe lile zunguo litakuwa ni zunguo la kichawi, akawa mtu atumia uchawi katika kuondoa maradhi. Yako mazunguo ya kichawi, hasa wengine wakipatwa na mas ya jini, utaona waenda kwa wachawi kumtoa yule jini. Kwa yule mchawi atumia mashetani ili kumtoa yule shetani. لأن السحر حرام وكفر، سبب سحر حرام يعني كفر، ولأن الساحر لا يفلح مطلقا ولا يفلح الساحر حيث أتى. Mchawi hawezi kufaulu mutlaqan, hata kafanya nini hawezi kufaulu. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuflihu as-sahiru haythu ata, vile atakavyokujia yule mchawi hawezi kufaulu, na kile anachokifanya katika uchawi hafaulu. Unaweza kusema lakini si mfaulu akamuua fulani, ndo kufaulu huko. Maana kufaulu kueleweka, amefanya jambo lake mpaka akafaulu kumuua mtu fulani, hajafaulu yule, ameangamia, ameua nafsi ya haramu. Sababu kazi anayoifanya mchawi ni ya ufisidifu, ya uharibifu. Hakuna kheri ndani ya uchawi kabisa. Wala yajuzu limuslimin an ya'tiya lisahirin liyurqiyahu, haijuzu kwa muislamu kwenda kwa mchawi amzungue. Na wako wengi hawa wasikiaitwa tabibu. Nenda kwa yule tabibu, ukiingia pale ndani kuna bendera za kila rangi pale. Akianza tu akikuangalia hivi mara kupiga kichwa kama mbuzi vile. Na jamaa alifanywa hivyo, alikuwa asema lakini kwa sijui mimi. Hujui vipi sasa? Ah, basi tubu kwa Allah. Ajifanya kupiga kichwa kisha kwambia wewe una shida fulani fulani, kadhab, muongo tu. Kisha watumie zunguo lao la kichawi. Haifai kwa Muislamu kwenda kwa mchawi kuzunguliwa. Wadhālika lima yati, kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, liadami jawazi dhahabi lisaharati aslan. Aslan Muislamu haijuzu kwenda kwao hawa wachawi kabisa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Mtume sana asema jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Wadhakara minha as-sihr, akataja katika mambo saba Katika madhambi saba makubwa yenye kuangamiza, mojawapo akataja nini? Sihr, uchawi. Wal hadithu rawahu al-Bukhari. Sababu ya pili, inna as-sihra laysa fihi naf'un biwajhin min al-wujuh, uchawi ndani yake hamuna manufaa kivyo vyote vile, hakuna wajibu wowote wa manufaa unaopatikana ndani yake. Hata kwa hao washirikina wanaosema sisi twaenda pale, hakuna manufaa yoyote wanayopata, bali ni kwenda kujichumia tabu tu katika maisha yako. Maisha yako yote utakaa wewe una dhiki, wasumbuliwa na mashetani, balaa, si kwa yule mchawi, si kwa wale wanaokuja kwake. Ndio pale utaona watu wafanye vituko vituko, mara amrishwa chinje ng'ombe, mara amrishwa chinje kondoo, mara amrishwa chinje mbuzi. Akimaliza tu, akipatikana balaa kidogo, wacha nkaangaliliwe. Haishi na raha kabisa, hana furaha katika moyo wake kabisa. Ye maisha yake aishi akidhania watu vibaya, mpaka mtu akifuta maguu tu pale mlangoni kwenye zulia lile, umeona alikuwa afuta maguu mara nyingi, mimi nilijua tu ambwaga kitu pale. Ambwaga nini? Ambwaga vumbi tu, kubwaga lolote, huyo ambwaga vumbi. Sasa wewe unataka mtu ajifute maguu atoe nini? Atoa vumbi tu. Yani maisha yake yataishi kwa hivyo. Umeona fulani, mimi nahisi kama ambaye maisha yako dhiki, kwa sababu hujamtegemea Allah, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kakupelekea wewe hivi. Na ndio utaona baadhi ya familia zapasuka kwa itikadi chafu kama hizi. Mimi nahisi mtu fulani yule antufanyia jambo yule, twende tukaangalie. Kisha ukiangalia kule kwa mchawi, angalia subhanallah, kwa sababu mchawi kazi yake ni ya shetani, na shetani miongoni mwa kazi yake yufarriquna baina almar'i wa zawjihi. Katika kazi kubwa ya shetani ni kuleta furqa baina ya watu. Kwa hivyo aambiwa mna tatizo fulani, kuna shangazi yenu fulani hivi mna matatizo naye, shetani ashawaambia basi yule ndio chanzo. Kumbe urongo mtupu. Shekhe, ukirudi majumbani wakuta watu wamesambaratika, wamezozana, wamekosana. Aulizwa huyu, kwani huyu ankufanya nini? Aogopa kusema mimi nina mchawi wangu bwana, sababu ataonekana mpumbavu wa mwisho, hakuna kama mjinga. Wewe vipi utakwenda kwa wachawi? Sasa ona hapa, wacha mmizie huyu mtu mbaya huyu. Na mmoja mbaya sana huyu, ankufanya nini? Kumbe ankwenda kwa mchawi akaambiwa yule mtu ni mbaya, na ni uongo mtupu, akasingiziwa. Subhanallah. Na haya mambo yatokea, msione nazungumza, wallahi hadha hasil ya ikhwani fi almujtama. Katika mujtama sisi tuishi, ngapi katika familia zimesambaratishwa kupitia kwa wachawi, kwa sababu ya watu kuwasikiliza. Hakuna kheri inayopatikana kwa mchawi. Liqaulihi ta'ala wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanachojifunza katika ule uchawi ni kile kinachowadhuru wala hakiwafai chochote, hakuna faida unayopata. Sababu ya tatu, walianna as-sahira la yuflihu haythu ata, kama qala Allah ta'ala, wa hadha itlaq. Mchawi hafaulu kwa namna yote atakavyokuja, na hii ni mutlaqan, hafaulu. Walau kana fihi faida, walau kana fihi faidatun li ahadin lakana hadha naw'un min alfalah. Lau kama kungelikuwa na faida mtu yopata katika uchawi, ingelikuwa basi amfaulu, lakini haufaulu hata ukafanya nini. Kuna jamaa hakusoma, wewe yuko form 4 hata ngenda kwa mchawi, nitaka kupasi, nitakupasi bila kusoma. Haya bwana, pigwa ndonga pale, wewe akienda piga E, hamna kitu, feli kabisa. Sasa ule mchawi ukienda kwake ndio nini atafanya elimu ingie kwenye kichwa chako na wewe huna. Na mmoja skuli ansimamishwa kwenye assembly ile tabura, Hachani huyo mtoto karibu wiki mbili sio hachani. Sasa mwalimu akamuibisha mbele za tukuja hapa, kwa nini wewe uchani? Asema naambiwa na mchawi nsichane. Mchawi wake amwambia sichane. Kuna kufaulu hapo? Hata kuchana pia uchani. Allahu musta'an. Na watu wafanya vituko vingi sana kupitia hao wachawi. Hiyo ndio utakaopewa. Usifanye hivi, usifanye vile, katika mambo ya khairi ndio wakatazwa. ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بين بأن الله لم يجعل شفاء أمته فيما حرم عليها والسحر محرم بالإجماع. Pia Mtume صلى الله عليه وسلم aliwapa habari na kuwabainishia umma wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakujaalia shifaa kwa huu umma katika kile kilichokuwa cha haramu. Asije mtu akasema hii dawa yake ni kunywa pombe, mrongo, haiwezekani. Ona kuna watu ambiwa hii dawa yake mpaka ulewe hii. Anayekwambia hivyo mrongo, ati marungi dawa ya pumu. Shasikia anakula marungi, marungi ni dawa ya pumu, ni dawa ya uchizi. Wewe utaka kuwa chizi, dawa yake ni hiyo. Kula marungi utakuwa mwenda wazimu. Marungi dawa ya pumu, muliipima ikawa dawa ya pumu. Nyi kubalini tu ni dawa ya kuwa kama mbuzi. Kitaka kuwa kama buzi beberu, umekaa pale watafuna. Kuna jamaa walikuwa wakikaa watafuna marungi alafu wanajibuzi kubwa linketi ubavuni hivi, pia walipa marungi lale. Yani kama kusema tuko pamoja brother. Na'udhu billahi mina wallahi dhalal ya akhi, sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa wao watafuta namna ya kujiliwaza kwa ule uovu wanaofanya. Hakuna dawa ya haramu katika huu umma. Maadamu ni haramu haiwezi kuwa dawa kabisa. Kwa mtu asije akasema nguruwe ni dawa ya kitu fulani, tutamwambia muongo, haiwezekani. Sababu gani? Allah ameharamisha. Na hata kukiwa na dawa ndani yake, mtu anaweza kusema lakini iko dawa fulani ndani yake, tuweza kusema ni kweli, lakini yale madhara yanayosababisha katika moyo wako kwa wewe kutumia kile kilichokuwa haramu ni makubwa zaidi kuliko ile ponyo unayoitafuta kutoka na yale maradhi unayosema. Na haya ameyazungumza Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika Tibb an-Nabawi vizuri sana. Ameeleza maelezo mazuri, ukienda utayapata kuhusu mtu kutafuta dawa kwenye nini haramu. Maelezo mazuri kabisa. Aeleza yale madhara yanayopatikana katika kile cha haramu ambacho watu waona ni dawa, kama kutumia ulevi, mtu akasema ni dawa. Ndo haya ya marungi, dawa ya pumu. Subhanallah. قال وكذلك لا تجوز رقية العراف والكاهن اللذان يدعيان علم الغيب، اللذان يدعيان علم الغيب، لقوله صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. عراف أو كاهن كما هو piga bao, piga ramli hawa. Kiingereza huitwa fortune tellers. Ni kama wakwambia bahati yako wewe utapata hivi na hivi huko mbele, au wanaokueleza kile kilichopotea, ama hawa mnaoona mabao yao yamebandikwa barabarani. Man ata arrafan au kahinan, wakamjia mtu ile arraf ama kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa ule uongo wake na usema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekufuru kile alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hizi tulizozitaja haifai kwa Muislamu kwenda kwa nani? Kwa wachawi kutaka zunguo. Thalitha, jambo la tatu pia kalitaja katika yale ambayo atakikana Muislamu ajiepushe nayo katika zunguo, an la takuna ar-ruqyatu bi'ibaratin ghairi mafhuma, isiwe lile zunguo litakuwa kwa maneno na ibara ambazo hazieleweki, liannaha qad takunu shirkan, kwa sababu yawezekana ikawa katika zile ibara unazotamka ndani yake mna nini? Mna shirki. Qala Ibn Hajar rahimahullah, ajma'a al-ulama ala anna min shurut ar-ruqyati an takuna bil-lisan al-arabi.
Au bima yu'rafu ma'nahu min ghairihi. Kwa ijmaa ya wanawavyuoni kuwa katika masharti ya zunguo, lile zunguo liwe ni kwa lugha ya Kiarabu, au ikiwa ni kwa lugha nyingine iwe yafahamika amezungumza. Kwa mfano akazungumza Kiswahili, yafaa, hakuna tatizo Kiswahili, lakini kwa sharti iwe kile Kiswahili kiko wazi kabisa, yaeleweka azungumza nini, kwa yule anayesomewa ile ruqya aelewe. Kama mtu akasema namuomba Allah akupe shifa, si Kiswahili hicho, lakini si dua, haina matatizo yote. Kwa hiyo ni maneno yanayoeleweka, hata kama si ya Kiarabu, lakini maneno yanayoeleweka. Rabi'an, alla takuna ar-ruqyatu bi'ibaratin muharrama, isiwe lile zunguo ni kwa maneno ambayo ni ya haramu. Kaan yataqassada ar-ruqyata hala kaunihi junuban au fi maqbaratin au hammamin au halata nadharihi fi an-nujum wa ma shabaha dhalika كتلطخه بالنجاسات أو كشف عورته، لأن في هذا مشابهة لحال السحرة والمشعوذين. أسمى lile zunguo lisiwe kwa ibara ambazo ni haramu, na katika ahwal pia ambazo ni haramu mtu kujifananisha na wale wachawi na wengineo katika matapeli ya mushawidhin. Kama mtu wakusudie kusoma ruqya akiwa katika janaba, mbona waisoma wakati ukiwa na janaba? Au akiwa makaburini, hasomi ruqya mpaka aende makaburini. Twende makaburini nitakusomea ruqya. Kuna nini kwani? Au hammam. Na hammam anayokusudia hapa ni kama chooni vile. Zamani hammam tumia sehemu ya kuogea ile. Na hapa chooni, ataka kwenda chooni asome ruqya chooni. Sasa vipi? Au katika hali ya kuwa atizama nyota na mfano wake, kama kujipakapaka najisi, au akawa uchi, asoma ruqya akiwa uchi. Sababu hapa kuna kujifananisha na hali za nani? Za wachawi. Na siku hizi bwana kuna aibu zapatikana za hao wachawi. Kuna klipu moja ilikuwa yasambazwa CCTV, jamaa ameweka nyumbani kwake hapa hapa hii Mombasa hii. Mama mmoja mzito hivi afanye uchawi. Sasa nafikiri hajui yovutwa na CCTV. Ikawa yofanya yale mambo yake, wanyanyua astaghfirullah, wanyanyua nguo yake hivi mpaka yuko kwa mbali, lakini yani umuone yani vizuri, lakini wakaa uchi kabisa huko. Yani mambo ya kichawi kabisa wafanya. Kisha na yule anayemzungua yuko pale na nini, vituko vituko usiku watu waje kuviona. Haya mambo wayafanya. Sasa lipi ulikusudia wewe katika kuzunguana mkiwa uchi? Kwa lipi? Haya mambo bila shaka onyesha wewe ni mchawi, mshawidh. Anale matapeli tapeli hawajifanya wapige jibao na nini hao. Khamisan, alla yadhunna ar-raqi wal-marqi بأن الرقية تستقل بالشفاء أو دفع مكروه، بل بمشيئة الله تعالى وقدرته وتقديره، فالرقية لا تؤثر بذاتها وإنما بأمر الله تعالى. Kiufupi, asiitakidi isipokuwa ile ruqya ni sababu, sio kuwa ile ruqya au zunguo lafanya kazi kwa dhati yake, bali anayeleta ponyo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapotaka basi ile ponyo itapatikana, na asipotaka Allah subhanahu wa ta'ala halitopatikana. Kwa hivyo ile ruqya tuitakidi sisi kwa nini? Ni sababu. Ama mtendaji kwa uhalisia nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake na kutaka kwake ndio lile zunguo likawa litakuwa na athari. Asipotaka Allah subhanahu wa ta'ala, zunguo kama hilo haliwezi kuwa na athari yoyote. Kwani wangapi ambao wasomewa ruqya na ruqya yenyewe isiwafai chochote? Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.